Naam, tukisonga mbele, dereva wa uchukuzi wa umma amehukumiwa kifungo cha miaka 8 gerezani baada ya kupatikana na kosa la kuiba mizigo ya thamani ya shilingi milioni 4.
Wakati huo huo, mahakama moja huko mjini Eldoret imeruhusu polisi kumzuilia mshukiwa wa mauaji ya msichana wa miaka 21 kwa siku 20 zaidi kwa ajili ya kuruhusu uchunguzi kukamilika. Tupate hayo na mengine katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Dereva George Owino Oyuga atatumikia kifungo cha miaka 8 gerezani baada ya mahakama kumpata na kosa la kuiba mizigo ya thamani ya shilingi milioni 4 pamoja na kuchoma trela ili kuficha ushahidi. Oyuga anadaiwa kuiba mitungi 17,000 ya mafuta ya gari kwenye barabara kuu ya kwenda Eldoret. Kwingineko, washukiwa watatu wanaokabiliwa na mashtaka ya kuiba shilingi 970,000 za ajuza wa umri wa miaka 73 watasalia rumande katika kituo cha polisi cha Thika kwa siku 3 zijazo, huku uchunguzi ukiendelea. Anthony Kaiba, Kelvin Maina na Joseph Kariuki walikanusha mashtaka dhidi yao. Watatu hao pamoja na wengine ambao hawakuwa mahakamani wanadaiwa kuiba pesa hizo kutoka benki ya Equity tawi la Thika. Wakati huo huo, mahakama moja mjini Eldoret imeruhusu polisi kumzuilia mshukiwa wa mauaji ya msichana wa miaka 21 kwa siku 20 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Mshukiwa Eid Mustafa mwenye umri wa miaka 31 anadaiwa kumuua Emma Wanyota Jumatatu iliyopita. Mauaji hayo yalizua maandamano makubwa hiyo jana katika eneo la Moi's Bridge. Vincent Oduor, NTV.